Zangu nawakaribisha sana kwenye jukwaa letu hili la gumzo. Kwa hakika wale ambao wanafuatilia huko nyuma wanajua kwamba tuna program au tuna channel ya Gumzo la Ghassani kwenye YouTube, na ndani yake muna vipengele tofauti, segments tofauti tofauti. Hii segment ambayo tumeanzisha leo hii tunaita Hazina za Maalim, na lengo lake kubwa ni kuangalia namna ambavyo tunaweza kuangalia mafunzo katika maisha ya kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrahamu, na kuyachukua mafunzo haya kwa ajili ya maisha baada ya yeye, baada ya kuondoka. Tunaposema Waingereza post Maalim Seif, baada ya Maalim Seif ameshaondoka tena, vipi ambavyo tunaweza kuyatumia mafunzo ambayo aliyaishi katika maisha yake kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho alikipigania katika umri wake, na sisi tukamwamini kumfuata kwa sababu ambacho anakipigania. Sasa leo tukasema kwamba tuangalie katika upande wetu sisi wana diaspora Wazanzibari ambao tunaishi nje ya nchi, kipi ambacho tunaweza kukichukua kama ni mafunzo katika maisha yake kipenzi chetu Maalim Seif, na mafunzo haya akawa yanatupa sisi wajibu wa kutekeleza kwa ajili ya watani wetu bila shaka, lakini pia na kwa ajili yetu sisi ambao tunaishi huku tuliko. Maanake tunajua kwamba ingawa mwenyewe kipenzi chetu hakuishi nje kama mwana diaspora katika maisha yake, lakini alikuwa na mafungamano makubwa sana sisi. Kila ambapo kuna diaspora wa Zanzibari kaacha alama fulani kwake. Na je, vipi alama hizi kwanza aliwezaje kujiunganisha na sisi wakati haishi na sisi huku? Alifanikiwa katika hilo mpaka akawa yeye ni symbol yetu, akawa ni alama yetu. Vipi na sisi tunaweza kuendeleza kile ambacho amekifanya ili kutufungamanisha sisi na kwetu, na vipi tunaweza kuenda mbele zaidi ya pale ambapo yeye alipaacha. Kwa hivyo hapo kwenye masuala yetu katika gumzo letu la hivi sasa la leo, tunaanza na hii gumzo la hazina za Maalim, na leo tunafungua mlango wetu kwenye hazina za Maalim kwa kuzungumza na nyinyi wenzangu katika diaspora hapa. Kwa hivyo karibuni sana kwa mara nyingine, na labda nianze moja kwa moja na London kwako Maalim Sabri, alafu bila shaka tutawapa nafasi tena, tutakwenda Canada kwa mama Bishara, tutakuja hapo Ujerumani kwa Sheikh Salum, kwa Sheikh Shamis, wengine wapi Marekani, na pia Bwana Haji wawili wako Marekani ambaye anapata kuzungumza, na bila shaka tuna Uingereza kwa Bwana Sheikh Ibrahim. Lakini tunaanza kwako Bwana Maalim Sabri, tafadhali. Kipi ambacho unadhani kwamba chaweza kuwa mafunzo kwetu ambayo ameacha kipenzi chetu Maalim Seif, sisi wana diaspora kuweza kukiendeleza?
Wa alaikum salam, Sheikh Mohammed, asante sana kwa kunikaribisha tena katika gumzo letu la kheri. Kwanza nianze kwa kusema kwamba tuwe pole Wazanzibari wote. Tumefikwa na msiba mkubwa sana kama tunavyofahamu, na ni kwa hakika ni msiba wa taifa. Na macho yetu bado yanatokwa na machozi. Tunasema innal aina latadma, hakika machozi yanatoka katika macho yetu na nyoyo zetu vile vile, walqalbu yahzan, na bado nyoyo zetu zina huzuni, lakini kama binadamu tusisononeke sana, kwa sababu sote sisi tuumbwa na Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sote tutarudi kwake, na tusije kufika katika ule muda wa kukata tamaa kusema kwamba madhali kaondoka Maalim Seif tena kwamba struggle yetu ndio imekwisha, imefikia tamati. Nikirudi katika swala lako kwamba vipi sisi kama wana diaspora tumechukua nini au tumejifunza nini katika maisha yake Maalim Seif, nafikiri kuna vipengele vingi sana Sheikh Mohammed tukivizungumzia kwa hakika muda utakuwa hautoshi. Nichukue baadhi yake tu vichache. Maalim Seif tulimtambua na tulimuona katika ziara zake tofauti kuja huku. Mimi kwa bahati nzuri nilibahatika kukutana naye mara mbili tu katika ziara zake kuja hapa nchini Uingereza. Lakini the most important thing, cha msingi zaidi, Maalim alikuwa he was a unifier. Mimi nitamuita kwamba yeye alikuwa ni muunganishi wa Wazanzibari na Watanganyika. Nitazungumza katika nadharia mbili. Kwanza, kwa Wazanzibari alitufunza sisi tuliokuwa hapa kwamba jamani, japokuwa mko ughaibuni, na hapa kuna watu wametoka katika vijiji, viambo, mitaa tofauti, kuna wa mjini, kuna wa ng'ambo, kuna wa shamba, lakini hapa mjue kwamba ni wamoja. Nyinyi wote ni wamoja. Kwa hivyo yale yaliyotukimbiza nyumbani, kwa sababu kuna watu walikuja hapa kwa sababu mbalimbali, Sheikh Mohammed, kuna watu walikimbizwa kutokana na sababu za kibaguzi, sababu za kisiasa na mambo kama haya. Kwa hivyo kulikuwa kuna baadhi ya watu wanataka kuyarejesha tena hapa, na naweza kusema kwamba mpaka sasa haya mambo bado yapo, Yamekuja kwa sura nyingine, lakini yapo ule ubaguzi wa Zanzibar kidogo, kuna baadhi yetu tumekuja nao hapa. Kwa hivyo kukaanza kuna kama matawi ya hawa wa fulani, hawa wa Unguja mjini, hawa wa Wete, hawa wa Mtemani, hawa. Sasa Maalim alipokuja katika ziara zake alikuwa anasema kwamba no, no, you are one nation, one people, nyinyi ni watu wamoja. Halafu isitoshe tu akasema kwamba struggle yenu hii lazima muhakikishe kwamba mna fight as one unity, na hakutunganisha sisi tu Wazanzibari mpaka na Watanganyika. Kivipi? Mimi zote nasema kwamba umoja siku zote Maalim aliamini muungano. Maalim angelisema from the very beginning, kutokea mwanzo tu kwamba bwana, mimi si muumini wa muungano, as simple as that. Lakini kutoka mwanzo Maalim katujengea msingi kusema yeye alikuwa ni muumini wa majirani zetu, ndugu zetu wa Tanganyika hapo ni jirani zetu. Lazima Zanzibar as a country, hatuwezi kuishi on our own peke yetu. Lakini alisema anachokiaminia ni kwamba ni muumini wa muungano wa mkataba, eh? Muungano wenye heshima, sio muungano wa kudharauliana, no, muungano wenye respect ambao utaonyesha Zanzibar as a country, sio mkoa. Zanzibar kama ni nchi, na vile vile Tanganyika ni nchi, nchi kubwa imeungana na nchi ndogo. Kwa hivyo alikuwa anakuja anatuambia haya mambo, kwa hivyo tukawa tuna kwamba kumbe kweli sisi tuna nchi ambayo tunatakiwa tukiungana tunaweza tukaleta ukombozi. Sio hapo tu, lakini vile vile Maalim tumejifunza katika ujio wake vile vile huu katika hizi nchi za diaspora kwamba he was a determined leader. Yeye alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo. Msimamo kivipi? Alisimamia ajenda ya Zanzibar. Yaani sisi alitufunza kwamba sikilizeni jamani, msione kwamba sisi tunapenda kuingizwa magerezani, msione kwamba sisi tunapenda kwamba leo tukamatwe, leo mara ofisi zetu zimevamiwa. No, no, no. Sisi tunafanya yote haya. We are taking all this. Tunachukua yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya Zanzibar agenda. Zanzibar agenda ni ipi? Agenda ya Zanzibar ni very simple. Agenda ya Zanzibar ni tuiletee hadhi na heshima Zanzibar iwe na mamlaka kamili. Nafikiri huu ulikuwa ni wimbo wake. Kuna waliomtania kwa huu wakamwona labda sijui alikuwa ana njozi, wakamtungia mpaka nyimbo na mikasa mingi, lakini alikuwa anasema tukipata Zanzibar yenye mamlaka kamili ni vipi? Yaani mamlaka yake ya kisiasa, Zanzibar ina mamlaka yake ya kisheria, kwamba mtu akifanya uhalifu Zanzibar si lazima apelekwe bara kwamba akahukumiwe pale, kuna mahakama, kuna vyombo vyake vya sheria na kila kitu. Mamlaka yake ya kiuchumi, Zanzibar inataka iwe na sarafu yake, Zanzibar iwe na sheria zake za banking system, sio maamuzi bajeti yake zipangwe kwengine. Ndiyo tumeungana, lakini haya mambo lazima yawe yanafanywa kwa heshima. Mamlaka yake katika maamuzi ya aina tofauti tofauti. Kwa hivyo alikuwa alitufundisha hiyo determination vile vile, na vile vile tuliona katika matendo yake kwamba alipokuwa yeye akija huku Maalim, yeye alikuwa ni mtu ambaye very accountable person. Alikuwa maana si mtu ambaye anapenda masuala ya rushwa na masuala kama alikuwa akipinga moja kwa moja. Vile vile katika miongoni mwa urathi mkubwa sana ambao ametuachia katika hotuba zake na ziara zake ni hili swala la sense of belonging and identity. Mimi nalita hivi, nalita kwamba Maalim alitufunza kwamba sisi kwamba tuwe tuna utambulisho, tujue kwamba tuna kwetu, Sheikh Mohammed, si kwamba tumekuja huku tena kwamba ndo tumefika. Mimi si Marekani wala mimi si Mwingereza. Hata niishi miaka 100, Mungu anipe umri huo na nyote ndugu zangu, hata uishi miaka 60, 70, 80, you need to know that your identity is from Zanzibar. Kwa hivyo hicho mimi nimekulia nacho na nimewafunza wanangu, nimewafunza wanafunzi wangu, nimewafunza wanajamii wenzangu, ni kiongozi wa jamii wa jumuiya kubwa tu hapa. Kwa hivyo nimekuwa naishi sio kwa kujidogesha, kujiona kama ni mdudu chungu. No, napokwenda popote I have a sense of identity. Naambia watu kwa kujifaharisha na mimi I come from Zanzibar. I'm a Zanzibari. Where is Zanzibar? Kama ukitaka for more detail I will tell you what is Zanzibar. Nitakufahamisha. Sasa kwa hivyo unazungumza, alitupa ule sense of identity kwamba sisi tujue kwamba tumetoka, na hii ina umuhimu wake Sheikh Mohammed, kwa sababu watu ambao hawana sense of identity, hawana utambulisho, wanakuwa wanaishi tu, manake wanaona wao wameletwa ulimwenguni, wamekuja Ulaya, waende wakafanya kazi, warudi, walale, waende tena, kama manake ni robot, human robots. Sisi tulijua kwamba tunaishi hapa, lakini tuna nyumbani na tuna utambulisho wetu. Isitoshe, vile vile alitufunza chengine katika ziara zake, labda nisimalizie sana, kwamba alitufunza tuishi kwa malengo, a life with purpose. Lazima tujue kwamba hatujaja hapa kufanya luxury, yeah? Kuja kufanya mambo ya anasa au mambo ya kuja kufanya. Lazima tusome, tuje nchi hizi tusome, tuone wenzetu vipi wanavyoishi, vipi watu wanaimarisha nchi zao, na lengo kuu tuwasaidie sisi, tujisaidie wenyewe, Tukisaidie kizazi ambacho kitazaliwa hapa. Sheikh Mohammed, kizazi kipo kikubwa sana hapo, kwa sababu ujio wa watu takriban unazaa watu, na watu wakibaki hapa, ina maana hiyo that's a generation. In UK, I can speak of UK, na mimi nafanya kazi katika communities, African communities. Kwa hivyo naona kuna kizazi kikubwa sana hapa, na hichi kizazi lazima kiishi kwa malengo. Malengo yake ni kwamba lazima kiwe kizazi kwamba mtu asije akawa baada ya miaka 100 ijayo au 80 wasema kulikuwa kuna kizazi cha wahamiaji wa Kizanzibari, lakini wote waliishia kuwa ni walevi au wahalifu, criminals, wameishia magerezani basi, na ndio hivyo tu, maanake hawakuwa watu walioacha any legacy. Kwa hivyo anatufunza Maalim tuishi kwamba tuwe people with purpose, watu wenye malengo, na akatufunza kwamba mkisha kujikomboa nyinyi msisahau the real struggle, malengo na struggle ya nyumbani, mhakikisha kwamba mnaunganisha nguvu ili vile vile nyumbani vile vile kukomboke. Vile vile akatufunza la mwisho ambalo nataka nimalizie hili niwaachie na wenzangu kwamba Maalim katika ziara zake na diaspora na mimi kupata angalau mara mbili tu kumuona, ni kwamba nimejifunza kwamba katuambia any struggle to be successful, to be achieved, inahitaji mambo matatu. La kwanza alituambia kwamba kwanza inataka sincere dedication katika maisha yake, kwamba inataka mtu ajidhatiti kweli kweli, mtu ajisabilie, ajidhatiti, ajisabilie katika hiyo struggle, katika hicho kitu ambacho anakiamini. Ni kama yeye mfano maisha yake yote takriban, kama tunavyojua historia yake, sitaki kurepeat tena hapa, tokea kumaliza kusoma, tokea amemaliza tu form 6 pale akaambiwa lazima afundishe pale, kwa sababu kuna uhaba wa walimu, akaenda chuo kikuu akaanza kuserve. He has a huge civil service experience, kafanya kazi huku kamati kuu zile kamati technical committees mpaka central committees mpaka, kwa hivyo katufunza kwamba sisi tuwe ni watu kwamba lazima tuwe dedicated people, tuwe watu ambao tuweze kujisabilia katika kitu ambacho tunakiamini. Vile vile katufunza humbleness Maalim Mohamed, kwamba sisi lazima tuwe watu ambao wenye zuhudi na ni watu ambao wenye unyenyekevu. Sio kwamba kuwa kiongozi tena wewe ni mtu ambaye mwenye majinapo na majitapo, wewe wadharau watu. No, akija hataki kufikia hoteli, alikuwa akija akikaa katika nyumba za watu tu, na kama unafahamu vijumba vyetu hivi ni vidogo, mtu ana chumba kimoja, mtu ana vyumba viwili. Na Maalim alikuwa anakubali hata kulala ukumbini. Humbleness, very humble leader. Kwa hivyo na sisi kama viongozi wa huku na sisi kama wana diaspora tunajifunza kwamba ukitaka kutoa taathira kubwa kwa jamii, sio mapesa, uarabuni watu kwa pesa. Live with people, be a man of people, kuwa mtu wa watu, sikiliza shida za watu, sikiliza vijana, be there for people. Hilo lilikuwa la msingi, na la mwisho zaidi alitufunza kwamba patience, hope and tolerance. Sheikh Mohammed kwamba ili struggle yoyote, mapambano yoyote yafanikiwe, lazima uwe na subira. Na sisi tulokuja huku watu wa diaspora tuna njozi nyingi sana, tuna mambo mengi sana lakini saa nyingine tunakosa subira. Maalim alitufunza kwamba lazima uwe na subira, subira tena, lakini vile vile uwe na hope, uwe na matarajio. Tumeona katika chaguzi mbalimbali Maalim alilaumiwa kwamba yeye Maalim ameshakuwa king'ang'anizi sasa, kwa nini mara sita agombee yeye, hakuna mtu mwingine? Huu ni ung'ang'anizi wa kisiasa. No, it was patience which was followed by hope, kwamba labda mara hii mambo yanaweza, labda wanaweza wakabadilika hapa. Na kulipokuwa kuna opportunity, kuna uwanja tu wa kufanya mwafaka, kufanya reconciliation, masikilizano. He was there for it. And actually he is the one who catalyzed that. Yeye ndio ambaye alichangia sana, akawa anapendelea mambo yafanyike. Kwa hivyo Sheikh Mohammed, naona huyu ni maalim ambaye nimemzungumza mimi kwa dakika chache, lakini inabidi tumtungie vitabu vingi. Asante sana.
Naam, Sheikh Sabri, hakika kama unavyosema kwamba hatumwishi katika kuelezea yale ambayo yanamhusu yeye kama rekodi ya maisha yake na kadha wa kadha, lakini tukushukuru kwamba umefupisha volumes na volumes za nani Maalim kwenye dakika za chache ambazo tumemzungumzia. Ni kwako Mama Bishara. Mama Bishara, naomba mic yako uiruhusu sauti yako ipatikane. Asante. Naam.
Salama.
Wa alaikum salam. Wewe pia ni miongoni mwa ambao uzoefu wenu ni mkubwa katika masala haya ya diaspora, lakini pia mahusiano kuweza kujua hasa Maalim alisimamia kuhusu nini na kipi ambacho sisi tunaweza kujifunza. Kando ya haya ambayo ameyazungumza Maalim Sabri hapa, kipi ambacho kingine tunachozungumza kwamba huyu ndiye Maalim Seif na hiki ndicho ambacho katuachia na haya tunaweza kuyatekeleza kwa njia moja, mbili, tatu ili kufikia lengo?
Inshallah. Kwanza tupeane sote mkono wa pole kwa kuondokewa na kipenzi chetu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hakika bado mpaka leo tuna huzuni katika nyoyo zetu na sio rahisi kuondoka kwa mara moja. Kila tukikaa tunakuwa yuko katika mawazo yetu, na saa nyingine mimi binafsi nahisi kama hizi habari sio za kweli. Pengine utakuja utaamka siku moja utaambua kama ilikuwa ile yote ilikuwa kama ni ndoto tu, sio kweli. Lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi tunampenda na Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Maut haq kwetu sote. Kwa kumzungumzia Maalim Seif Sharif Hamad ni mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyamaliza hata tukikaa miaka tukazungumza. Mashallah, mashallah, alikuwa ni mtu mwema sana. Alikuwa akija hapa Canada na tukimpokea na tukifanya kazi pamoja kwa miaka mingi sana. Alikuwa ni mtu mutawadhi jiddan, yani ni mtu ambaye kwanza alikuwa hana kiburi wala hapendi kuwa umfanye kuwa yeye ndio kiongozi, umkuze ama umfanyie kitu awe na daraja kubwa. Bilaaksi, yeye alikuwa ni mtu kama sisi tu, na alikuwa anapenda sana kumangal na sisi. Tulichojifunza kwake yeye ni umoja. Umoja ni kitu muhimu sana ambacho alikuwa siku zote akikizungumza, na hata akija akitembelea nchi za nje vile vile alikuwa anasisitiza umoja wetu, na ile kusisitiza kwake ule umoja wake na kuja kuzungumza na Wazanzibari mara kwa mara imefanya hata watu wengine ambao walikuwa wako kwenye chama chengine lakini wamehamia huku Canada, basi baada ya miaka wamebadilika wenyewe automatically, wamekuwa ni watu ambao wa kumsupport Maalim Seif na kupenda sera zake na kupenda chama chake. Kwa hivyo mimi ningelisema kuwa lazima na lazima na lazima, nasema mara tatu, kuendeleza huu umoja ambao yeye mpaka dakika ya mwisho ambao alikuwa na fight. Alikuwa na fight kwa ajili ya Zanzibar bora, Zanzibar ambayo alikuwa anasema iwe kama Dubai, kama Singapore, kama nchi za Europe ambazo sisi tuko huku. Na kama alivyosema mwenzangu Sheikh Sabri kuwa alikuwa anasisitiza vile vile elimu ambayo sisi tunaichukua huku na kitu ambacho sisi tuna experience nacho huku, kama tunaweza tukarudi nacho nyumbani, ama tukaenda tukafundisha wanafunzi wakakulia vile, ama kama mtu ana expert fulani arudi nyumbani aende akaendeleze kile kitu. Na tusisahau kama Zanzibar ni kwetu. Kwa hivyo na sisi mimi binafsi pamoja na jumuiya yetu ambayo iliyoko hapa Canada ambayo ni Zankana, tulikuwa tunajitahidi sana sana kurudi nyumbani kila mwaka na kupeleka kile ambacho tuna uwezo nacho, kama ni charity na kama kwenye sector education, kitu chochote, lakini ilikuwa tunajaribu kufata yale maelekezo ambayo mzee wetu alikuwa kwa muda mrefu anasisitiza. Kwa hivyo na sisi ili kuwa na yeye japo yeye hayupo, tunajua kama yeye hajakatika tamaa na Zanzibar. Kwa hivyo na sisi tulioko huku tusikatike tamaa kwa Zanzibar yetu, tukaona kuwa labda kiongozi wetu hayupo tena, kwa hivyo sasa hivi Zanzibar imeshakwisha au imeshapotea au kuwavunja moyo labda watu walioko kule. La, yeye mpaka dakika ya mwisho anasisitiza kuwa tuwe sote kitu kimoja, tuwe sote wamoja na tuamini kama iko siku tutafika pale malengo yake yalipokuwa yafike. Kwa hivyo na sisi tuzidi kuwa na ndugu zetu ambao walioko Zanzibar. Kiongozi yoyote ambaye atasimama kuwa mahala pa mzee wetu, tuwe na yeye kitu kimoja na tufanye kazi kwa pamoja. Nimejifunza pia kuwa na subra. Maalim mashallah, yani mambo yote yaliyomkuta, yote yote yote, misukosuko yote ambayo aliyoyakabili, alikuwa na moyo wa kusubiri na hajakatika tamaa kama alivyosema, na alikuwa mutafail, yani alikuwa anahisi kama iko siku jua litatoka kwa Zanzibar yetu. Kwa hivyo niwapishe na wenzangu vile vile, na wao nisiwamalizie yote, na wao wapate nafasi ya kuzungumza. Asante.
Asante sana Mama Bishara ukiwa Canada, na bila shaka tumefaidika pakubwa, hasa kwa kujua kwamba kumbe mliwahi kukutana na mkawa mnafanya kazi pamoja katika lengo hili ambalo umelizungumzia. Bwana Shamis Al-Khatri ukiwa US, ukiwa Marekani. Bwana Shamis, naomba uwashe mic yako.
Asante, asante sana Sheikh Mohamed.
Naam bwana wangu,
Nafikiri
tunakusikia sauti yako, ingawa picha yako hatukuoni hapa, lakini hakuna shaka kama hutaki kuonekana, hakuna tatizo, tuna sauti yako.
mimi
Naam, shukrani bwana. Bora uweke picha yako bwana. Naam, vizuri, asante, asante. Ni vizuri zaidi.
asante sana Sheikh Mohamed.
Naam, naam. Hebu tueleze upande wako.
Nilikuwa sijui kama sionekani, lakini mimi nitashare experience yangu ambayo mara ya kwanza mimi nilikutana na Maalim amefika Marekani New York. Nikaambiwa Maalim amekuja, nikaenda New York kumuona, tukazunguka zunguka pale, nikaenda sehemu tukala, na alikuwa na mikutano yake katika Umoja wa Mataifa. Ilikuwa katika baada ya mambo mengi yaliyotokeza Zanzibar, alialikwa pale kuja kuzungumzia katika ile kitengo cha kutatua migogoro ya nchi mbalimbali. Baada ya hapo tena tukawa tunawasiliana kwa kila muda, akija ananiambia mimi mwezi fulani nitakuja na hivi, naenda napokea, tunakuwa pamoja. Kwa kweli nilichojifunza kutoka kwake ni kwamba aliweza kutuunganisha, kwa sababu very interesting, mtoto wangu wa kike hapa alikuwa ananiambia, mimi nilikuwa nafikiri Maalim Seif ndio babu yangu, kwa sababu ndo nilipokuwa hapa mimi kabla sijaenda Afrika, mtu mzee anakuja ni yeye tu, na nikija watu wengi wanakuja, watu wanafurahi. Kwa hiyo mimi siku zote nilikuwa nasema labda babu yangu amekuja. Kwa hiyo Maalim ilikuwa ni kwamba kila mtu alikuwa anamfanya anajifeel part of him, kitu kimoja hicho. Nimetoa mfano wewe binti yangu, sababu nimemwambia asubuhi Maalim amefariki, akaenda kwenye kompyuta akaniambia nataka picha zangu zote nilizopiga na Maalim, nataka kuzihifadhi. Nikaona kwamba kila mtu amemtouch Maalim. Yeah. Kitu kimoja ambacho nafikiri kimetusaidia sana diaspora, ujio wa Maalim, kwa sababu watu walitoka miji mbalimbali kuja kumuona Maalim. Kwa hiyo tukapata kujuana, tukapata kuunganishwa. Ikawa baadaye tumetoka hapa hapa Marekani tu miji tofauti, baadaye nchi nyingine utapigiwa simu watu wa huko, Maalim yuko huko, wewe nani? Imekuwa ile channel ikawa kubwa ya sisi wenyewe diaspora, tukapata kujuana wengi zaidi. Na kitu kingine nilichojifunza ni kwamba hata awe busy vipi, tulikuwa tunaweza tukatoka saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, kutoka hapo pengine ndio kesho anasafiri, atatafuta muda wa kukutana na watu. Tukamwambia sasa, naona umechoka na nafasi iliyopo time ndogo. Akasema hiyo hiyo, wacha tukutane na. Na baadaye ikawa Wazanzibari wengi katika mji huu niloko mimi wamehama, nikamwambia basi tukienda mkutano, lakini watakuwa watu wa Zanzibar wachache, wa Tanzania bara. Akasema muhimu wa Tanzania wote tutakutana nao, tutawaeleza hali ya nyumbani, waelewe hali ya nyumbani nchi yao ilivyo na nini. Kwa hiyo hakuwabagua watu kwamba hawa wa bara wa visiwani. Na kitu kingine ambacho nilijifunza zaidi ni kwamba Maalim alikuwa very humble, akiwa Seif Sharifu au akiwa vice president, alikuwa na same person, ambacho akija hapa alipokuwa hana cheo alikuwa, na alipokuja alipokuwa na cheo bado alikuwa vile vile, huoni difference kwake yeye kwamba labda sasa hivi hupati kumuona ni mtu mkubwa. Mimi amenipigia simu na moja akaniambia niko hoteli fulani njoo. Nimekwenda pale nikaenda nikamsalimia na mabodyguard wake wale wale na nini, ambia akachukue chakula fulani alipokuwa tunakula kilete hapa tule. Nikaenda nikachukulia na yeye na walinzi wake pale, nikamwambia basi hicho hapa mimi naondoka. Sasa njoo nawe tule, tukakitako tule. Tukala na nini. Halafu kitu kingine ambacho nilijifunza kwake yeye ambacho ni muhimu sana, Kwake yeye ni kitu kikubwa sana, ilikuwa kutimiza ahadi. Ni kwamba yeye appointment zake zote ni kitu lazima akimalize, ikiwa amechoka lolote itakavyokuwa, lakini lazima appointment zake azitekeleze na on time. Nilikuwa namhadisia mtoto wake, nikamwambia mara moja asubuhi usingizi ulinipita na nilikuwa tunakwenda kwenye appointment yake, nikamwambia sasa chai vipi, tu stop angalau hizi Starbucks coffee tuchukue japo kitu cha kutafuna. Akasema tukirudi lazima tu make on time, tutakuja kula lunch. Na kitu kingine ambacho alinishangaza sana mimi ni kwamba miaka 20 iliyopita na miaka 20 baadaye uchapakazi wake ulikuwa vile vile, licha ya kwamba nguvu zake za mwili wake zimepungua, lakini ni mtu ambaye kwa kweli alinishangaza. Anaweza akafanya mikutano ni mpaka saa 12 jioni, akirudi hapa ataandika ripoti zake mpaka saa 4 usiku. Anakwambia la leo lazima umalize leo, kesho ukianza fresh unaanza tena fresh. Ni kitu ambacho wengi wetu hatuwezi. Sawa. Na ukienda hata kwa watoto wadogo aliweza kuwa nao karibu, hata wote anaokutana nao tu watoto wengi, basi they just felt like strongly attached to him. Alikuwa na kitu ambacho cha mvuto, hata watoto walimpenda. Ni kitu kimoja ambacho kiliwavutia watu wengi. Na kitu kingine ambacho si watu wengi viongozi ambao wanaweza kujifikisha kwa watu mpaka kwenye majumba yao. Mimi mfano, mimi mara moja alipokuja kwangu Maalim, nikamwambia basi ngoja tutafute hoteli. Akasema hoteli ya nini? Tutalala hapo kwenye apartment. Siku hizo sina nyumba, nina apartment. Akaniambia tutalala hapo. Akalala. Kwa hiyo ni kwamba hakuwa na makubwa. Ni mtu ambaye alijishusha kwa watu. Unaona? Na sio kwamba diaspora labda walikuwa so special, lakini kwake yeye walikuwa very special. Kwa sababu nakumbuka mara moja nimemdrive hapa mpaka Boston, baadaye akaja akaniambia lakini tusi drive tena kama hivi, very tired. Lakini kule tukaenda kukutana na Wazanzibari wa Boston, akafanya nao mkutano, akala nao. Akaniambia tu mara pili bora tuchukue ndege. Hii safari ya drive nilikuwa natamani ku drive kuona America, lakini very long, very tiring. Kwa hiyo he was willing to go, yani popote kwenda kukutana, ukiambiwa kuna watu wako willing kukutana na yeye, alikuwa anakwenda kukutana nao. Haikuwa shida kwake hata kidogo.
Naam. Naam.
Hiyo ni moja ya experience kubwa ambayo kwa upande wangu miaka 20 nilikuwa kujuana naye. Halafu communication alikuwa openly, yeye mwenyewe atakuandikia email, atakujibu, na kama hujamwandikia siku nyingi Ijumaa atakutumia japo messages ya kutakia Ijumaa njema. Unaweza ukasema sasa hivi usimkerekere huyo mtu kwa sababu pengine ndio ana majukumu mengi, sasa hivi ni vice president. Hivi unakuta Ijumaa na kutumia salamu za kutakia kheri.
Subhanallah. Basi maanake hivi unavyozungumza Sheikh Shamis ni kwamba wengine tulikuwa tunadhani kwamba tufanyia sisi tu peke yetu, alafu unaona hadithi ambayo unaizungumza wewe na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine anazungumza hadithi ile ile kwamba nimepokea ujumbe,
Kabisa kabisa ni kwamba
nimepokea ujumbe kaniuliza hali au kaniletea angalau salamu za Ijumaa au kaniletea salamu za dua ya Alhamisi au kanifanyia kitu hichi. Ni kama vile kwamba kama ulivyosema kwamba alifanikiwa katika nafsi yake, katika kujiingiza katika moyo wa kila mtu. Moyo wa kila mtu aliingia ndani yake, na haijalishi mko wengi kiasi gani.
yeye ikifika hicho nilichokishangaza mimi ni kwamba ikifika Ramadhani atakutakia Ramadhani njema, ikifika Eid atakutakia Eid njema, atakuuliza watoto wanaendeleaje nini, kila kitu.
Naam.
I mean, he have time for everybody.
Naam. Leo mimi niliandika ujumbe kwenye Facebook na nitachangia na wenzangu kwenye Facebook kwamba mwaka 2007 Mwenyezi Mungu alinipa mtihani na rahma yake akamchukua mtoto wangu mmoja mchanga miezi 6. Wakati nilikuwa ninasoma chuo kikuu mimi, na kwa hivyo nilikuwa sipo nyumbani Zanzibar, nikaja kwa maziko Zanzibar, baadaye nikarudi tena nikakamata alafu tena masomoni. Kwa hivyo hatupata kuona kipindi kile. Aliposikia kwamba hatukuonana, akanitumia ujumbe kwa hakika. Akaniambia mimi na wewe Mohammed ni kama macho mawili, twalia pamoja lakini hatuonani. Ulikuwa ujumbe so strong, so strong kwangu kwa hakika.
Ndio.
Na nikadhani na leo ndio nikamwandikia kwamba na mimi kwake yeye ndio hii naandika hivi mwaka 2020, hiyo mwaka kaandika mwaka 2007, leo mwaka 2021 kwake yeye ninachosema ni kwamba kuishi kwenye nafsi za ulioacha nyuma hakuitwi kwamba ni kufa, pengine kwa kwamba ni kuondoka tu, kwa sababu tunashuhudia kama wanavyozungumza Shamis hapa kwamba sote au wengi tunaozungumza nao wanasema kauli ile moja kwamba huyu mtu kajifungia katika nafsi yangu, kajifungia katika nafsi yangu.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Naam, asante. Naam, Bwana Haji Rajab Haji. Bwana Haji Rajab Haji.
Naam, Sheikh Mohamed, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Said Habibi, hali yako?
Nashukuru na asante sana kwa kunipa fursa ya kuweza kuungana nanyi, na tumekutwa na msiba ambao tumejitahidi sana kuvumilia kwa aliyotokezea. Kwanza nianze kwa kusema kwamba mimi si miongoni mwa viongozi hawa wa jumuiya za hapa Marekani, lakini ni kishawishi wa kupenda hizi habari za kuzungumza mambo ya kwetu. Kwa hivyo nianze kwa kusema kwamba tumekutwa na msiba, na ni msiba ambao umetuachia mafunzo kwa jamii ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, na hata wale ambao si wa kutoka maeneo hayo, lakini walibahatika kumfahamu Maalim Seif. Maalim Seif hakubahatika kufika haya maeneo tulio sisi huku Marekani ya mbali. Huku ni Pacific Northwest, karibu na maeneo ya Vancouver, katika mji wa Seattle. Mara nyingi alikuwa akifikia maeneo ya Washington DC kama alivyoeleza Shamis.
Yeah.
Lakini Maalim Seif, kabla mimi ya kuja Marekani, nilikuwa nikifuatilia sana habari zake na nimejifunza mambo mengi sana kupitia katika interview nyingi, mahojiano mengi ya vyombo vya habari, mikutano ya kisiasa. Nilipoanza kupata hamu ya kutaka kufahamu angalau historia ya Zanzibar, na kwa kweli mikutano na Maalim imetupa masomo mengi sana ya kufahamu kwetu. Sasa katika hii dhana nzima ya Maalim Seif kujitahidi kuelezea umoja wa Wazanzibari, Maalim alifahamu kwamba Wazanzibari sisi ni ndugu, na hili ni dhana ambayo haiwezi kuipinga mtu yoyote. Mimi nilikuwa simfahamu Shamis, lakini nimemjua Shamis kutokana na dhana nzima ya Uzanzibari. Ishara hao ukiwazungumza, najua kama Sheikh Mohamed ulipita taasisi, nilisikia habari zako za kuwekwa pale, lakini Maalim Seif kuzungumzia kwetu Uzanzibari wetu kunamfanya Mzanzibari popote alipo duniani. Atakapomkuta tu Mzanzibari akimwambia mimi ni Mzanzibari, basi moja kwa moja akimhadisia kijiji, mtaa, skuli, chuo alichosoma, msikiti anaosali, wataungana. Kwa hivyo Maalim alifahamu kwamba sisi ni wamoja, na ndio maana akawa kila siku anaweka dhana hii ya kutushirikisha kuweza kuwa wamoja na kuishi kwa amani. Fitna kwake yeye ilikuwa ni jambo ambalo kwamba halipendelei kabisa, na hii aliona kwamba ni ngao ya kuweza kutuunganisha sisi Wazanzibari popote tulipo, ingawaje kuna wale ambao walikuwa wakimwona yeye kama kwamba labda ana mipango mingine, waliokuwa wakimshutumu kwa hizi na hizi na zile, lakini dhana yake ilikuwa ni kutuweka sisi kwa wamoja. Kwa hivyo niseme kwamba Maalim Seif alituunganisha sisi, kutufanya tujue kama tuna kwetu, na hii dhana ya ukwetu ilitokana na uhalisia wa kwamba kila Mzanzibari aliyeko nje popote alipo ni shahidi wa kwamba haipiti siku bila kukumbuka kwao. Ni ule ugeni ambao umetufanya tuweko huku na kupigania maisha, lakini kila mtu anaomba Mungu ifikie siku ile hali ya nyumbani itengemae, angalau aende atembee na kuweza kuweka makazi yake pale kwa watoto wake, na kuweza kuishi katika hali ya furaha bila kubuguziwa, katika hali ambayo itampatia yeye maisha ya utulivu, kupata mustakabali wa maisha yake yeye na watoto wake. Sasa Maalim ametufundisha pia ukarimu. Maalim Seif kusema kweli, licha ya kwamba tunasoma katika habari zake, na kama yeye hakuwa ni mtu mwenye nacho kingi, Lakini kile kidogo alichonacho alikuwa niseme akijaribu kukitolea kwa watu, hata kama iwe ni kucheka, ni kumpa mkono mtu akamsalimia, au hata kama iwe ni kumtembelea kwenye kibanda chake cha makuti kumfariji. Ile kusema kweli ni bora kuliko hata kumpatia mtu pesa mkononi. Ameonyesha imani, na ni imani hii iliyopelekea sasa hivi Zanzibar nzima inalia. Tunapoona hizi picha anatoka kwenye kibanda cha makuti, anamzungurukwa na watoto wanamshangilia, ni somo kwetu sisi kwamba tuna haki ya kuendeleza upendo miongoni mwetu bila hata kuwa tunajuana kwamba huyu ni wangu au huyu si wangu. Maalim ametufundisha historia ya kufahamu kwetu Zanzibar yetu, na tuweze kuifahamu na kuilinda katika nyoyo zetu. Na kwa bahati mbaya ameishi kwa miaka mingi, kwa bahati nzuri niseme si mbaya, ameishi kwa muda wa miaka mingi sana akiwa analipigania la sisi kuwa ni watu wenye identity ya ukwetu, ya kubeba bendera ya kwetu popote tulipo na kujivunia kwetu. Ameishi bila ya kupata nafasi aliyokuwa akiigombania, lakini katika miaka 40 aliyoishi amepata heshima ambayo pengine inazidi hata kama angelipata ile nafasi ya kwa yeye ni rais wa vile visiwa vyetu. Kwa hivyo Maalim Seif ametuwekea majonzi, ametuachia majonzi, lakini pia ni furaha kwetu sisi isiyo kifani kwa jinsi gani yeye ametuachia hidaya hii ya nchi ambayo kwamba imeungana, na tumeona hata viongozi ambao amefanya nao kazi katika hii awamu ya mwisho ya umri wake walivyoelezea ni namna gani wameweza kuishi na Maalim Seif, na nikiri kwamba hata Rais Magufuli amesema hilo kwamba kwa bahati mbaya sana muda mchache alioishi aliomuona Maalim Seif hivi dakika zake za mwisho alithibitisha kwamba ni fitna tu zilizopelekea kuonekana Maalim Seif ni mbaya, lakini alipokaa naye pale Chato kuzungumza naye alithibitisha kwamba alikuwa ni mtu mwenye nia safi ya umoja wa Wazanzibari na kwa nchi kwa ujumla. Sasa kuna Sheikh Mohamed, kalamu ya mwandishi kama wana diaspora ilikuwa ikielezea majonzi ya Maalim Seif dakika zake za mwisho uhai wake. Nakumbuka siku moja nilikuandikia Sheikh Mohamed, shairi lako hilo ulilitoa mimi limenipa majonzi na sidhani kama kuna amani katika nyoyo zetu. Kwa hivyo ulivyolisema ili shairi ulinipa matumaini kwamba hakuna kinachoendelea cha kutisha kwa sasa, lakini kama mwana diaspora na mimi uliguswa kama alivyoguswa watu wengine na ule ukimya ambao kama ulimuandama yeye Maalim Seif kipindi kile cha maradhi yake. Na nimalizie kwa kusema kwamba Maalim Seif hatosahaulika kwenye historia ya Zanzibar, na aliyoyafanya yote yamebaki kwenye nyoyo za watoto wetu, yaendelee kubaki kwenye nyoyo za vijukuu na vitukuu vitakavyofuata baada ya sisi kuondoka. Historia yake ina kila haja, ina kila haki ya kuweza kutunzwa. Na kwa bahati nzuri imetokezea kwenye kipindi ambacho watu wataiandika ieleweke, tofauti na zile historia zilizopita nyuma ambazo kama zilikuwa zikiwa na mrengo mmoja tu kwa mahususi wa kusudi maalum. Maalim Seif ametuachia majonzi. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe safari ya heri sambamba na wazee wetu waliotangulia, na sisi saa heri tukapotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu atupe makazi mema na tukutane naye inshallah peponi.
Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Shukran sana Bwana Haji. Mwenyezi Mungu inshallah akubalie dua zako kwa kipenzi chetu na kwetu sote. Naam, nikushukuru sana Bwana Haji, alafu moja kwa moja nimkaribishe Sheikh Faisal. Sheikh Faisal, na kuomba nawe pia uruhusu sauti yako ipatikane. Tayari umesharuhusu. Sheikh Faisal, karibu bwana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi.
Na furaha angalau leo tumeonana uso kwa macho.
Naam, naam.
Alhamdulillah, siku nyingi tunakusikia kwa sauti tu.
Naam, naam.
Ama kwa hakika kuhusu Maalim, mimi nilikuwa mdogo wakati huo katika miaka ya 80, alikuwa background yangu kidogo. Mimi ni mzaliwa wa Zanzibar lakini nimeishi Kenya. Na wakati ule alikuwa akija Mombasa kwa jamaa zake pale, na nakumbuka babu yangu mimi alikuwa akienda sana akimuona wakiongea, Lakini ilikuwa tunajua tu ni kiongozi mzuri, lakini hatukuwa na access naye wakati ule. Tumekuja kuonana katika miaka ya 2000 alipokuja huku Canada, na katika muda mfupi tulioonana, kwa hakika unakuta ni mtu ambaye huwezi ukamwelezea kwa neno moja au maneno mawili, maanake ni mtu anakuvutia katika moyo wako. Mimi namshukuru sana kwa sababu kunipa nafasi ile kuingia katika maisha yake, na mtu ni rahisi sana kumzoea, anazoeleka kiurahisi na hana majigambo ya kuwa watu fulani hawezi kuzungumza nao ama watu fulani anaweza kuzungumza nao. Sifa yake Maalim ni apewe, na wenzangu wengi washaielezea kwa jinsi alipokuwa akija hapa, hizo mara mbili tatu alizokuja hapa tulikuwa naye, na kwa hakika ni mtaratibu, ni kiongozi wa watu. Katika functions zetu tunaweza kuwa mara nyingi hata wanakuja viongozi kutoka bara ama viongozi kutoka chama tawala wanakuja hapa kutembea. Tunapokwenda kwenye mikutano yao tutakuwa hatutimii hata watu 18 ama watu 20, lakini siku wanapokuja Maalim inabidi tutafute holi la ziada, manake hakuna asiye ambaye watu wanatoka miji tofauti tofauti wanakuja kwa ile saa mbili tu za kuonana Maalim katika shughuli zake. Kwa hivyo kwa hakika tumeondokewa, na tumeondokewa si kiongozi peke yake, bali ni mzee wetu, ni kaka yetu, tumeondokewa na mpenzi wetu ambaye huwezi kufananisha katika hii kaumu tulionayo sisi Wazanzibari, huwezi kumfananisha na yoyote katika sisi. Mara ya mwisho alipokuja ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani nakumbuka, tukafutari pamoja hapa, na dakika ya mwisho tulikuwa tunampeleka hoteli ende akapumzike, akatuambia la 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 la, mimi nitakaa katika pamoja na nyinyi tu. Kwa bahati kuna jamaa zake hapa, tukampeleka akakaa. Asubuhi mapema tukaenda tukamchukua, na unahisi hasa ile kuwa ule urafiki upo, ule udugu upo kabisa, na sio mtu wa kusema mimi madamu niko kwenye status fulani wa ni. Mimi mara ya mwisho miaka miwili mwanangu alikwenda kuoa Zanzibar, nikampelekea salamu kuwa nakuja mwanangu kumwozesha mwanangu. Kwa hivyo siku fulani tarehe fulani nakuomba, alipokuwa anakuja nikamsubiri mlangoni kwenye geti ya ile sehemu ya shughuli. Aliponiona tu mara ile ile, maanake si mtu kuwa akuone mara moja ama mara mbili akusahau. Yeye hakusahau, na hakusahau sababu yule Mwenyezi Mungu alimpa uwezo wa kuweza kukumbuka mtu hata akuone mara moja tu, lakini atakukumbuka wewe, atakukumbuka ndugu, atakumbuka jina lako, atakumbuka alipokuona. Basi alhamdulillah tukawa pamoja kwenye shughuli yetu, na nafikiri ndio ilikuwa kama tunaagana siku ile. Baada ya hapo tena tuliporudi hapa tumekaa mwaka ndio imefika hii ajali. Alhamdulillah, mimi sina mengi ila nashukuru sana kuwa Maalim alitukubali tukawa katika maisha yake.
Naam.
Maanake mtu kukukubali ukawa katika maisha yake si jambo dogo. Na kila tunapokaa majonzi tulionayo Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi, lakini tuombeni na tuzidi kumwombea mzee wetu, kwa sababu safari ni ndefu bado na kazi kubwa aliyotuachia.
Naam.
Tushikamane sisi sote Wazanzibari tulioko nje na tulioko ndani kusudi tufike katika malengo.
Na jambo la mwisho tu katika hii mambo ya diaspora, aliyetuwezesha zaidi ilikuwa ni Maalim. Akija akizungumza habari ya diaspora, inazidi kutupa moyo sisi kwenda nyumbani kusaidia kutafuta njia ya misaada kwa kutoka kwa watu wengine na hali kadhalika. Mwenyezi Mungu amsamehe na mweke mahali pema. Amin. Asante.
Amin, Allahumma amin. Asante sana Sheikh Faisal, asante sana kabisa. Na kama hivyo unavyosema kwamba kumbukumbu zake zinakuja pale ambapo unakuta kwamba kama ulivyosema mara mwanzo kwamba watu wengi wana share au wanachangiana kitu kile kile kimoja au maneno yale yale mamoja, au unasema kwamba akimuona mtu anakuwa hamsahau.
Naam.
Ni kama vile juzi mtu mmoja amezungumza naye kwa simu huko Dubai, akaniambia yeye anavyofikiria kwamba Maalim Mwenyezi Mungu alimpa moyo mkubwa sana na akampa mapenzi mengi sana, hata kama angemgea kila mtu bado angelibakia.
Amsahau sana. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ndivyo anavyomuelezea maana yake hivi. Maana yake unavyozungumza kwamba hamsahau mtu ni jambo la ajabu kweli, kwamba mtu, na sijakusikia peke yako, nimewasikia watu wengi wanasema hivyo kwamba anakukumbuka, anakumbuka mlipokutana na anakumbuka na alokutana nao mkiwa pamoja na wewe pia, kama ni watoto wako, ni ndugu zako.
Naam.
Kwa hivyo hata kuulizia, atakuulizia pia fulani hajambo, unashangaa fulani pia kamkumbuka.
Naam.
Lakini wengi watu hadithi kama hizo wanazungumza Sheikh Faisal hapa. Mwenyezi Mungu azidi kumrahamu mzee wetu. Na nitakuomba sasa bwana Sheikh Ibrahim bin Jafar ukiwa Uingereza, alafu nitamuomba Dr.
Amin.
Omar namuona hapa kutoka akiwa US naye pia, lakini nitakuomba Sheikh Ibrahim bin Jafar labda hasa tuzungumzie kuhusu tunakwenda mwisho mwisho wa kipindi, maana tunataka angalau saa moja na tubaki kama dakika 17 kiasi hivi. Tuzungumzie sasa namna ya kuyasafirisha haya ambayo tumeshazungumzia. Sifa nyingi tumezungumza hapa za kiongozi wetu na ambazo bila shaka kila mmoja na uzito wake mkubwa. Swala kubwa ambalo nataka tulimalizie kwenye kipindi chetu hivi leo, mazungumzo yetu haya, ni kwamba vipi sasa kuyasafirisha haya mafunzo ambayo tumeyapata katika maisha yake na yakawa na maana kwa maisha yetu sisi hapa tulipo diaspora, lakini kubwa zaidi kuyaunganisha kama ambavyo yeye mwenyewe ameunganisha na maisha yetu ya nyumbani. Tumesema kwamba yeye hakuwahi kuwa diaspora, si kwamba hakukumbwa na sisi, alikumbwa na mengi, lakini aliamua kwamba atapambana akiwa pale. Na sisi tuliondoka si kwa sababu ya woga, lakini kwa sababu Mungu hajalia kwamba fantashiru fil ardhi, tumeiandama ardhi ya Mwenyezi Mungu, tumefika tulipofika mpaka tulipo. Lakini haimaanishi pia kwamba hatutaki kwetu. Yeye alichoweza kufanya ni kwamba pamoja na kwamba si diaspora, lakini aliweza kuunganisha diaspora na nyumbani kwao, na kila mara akawa yeye bado ni alama ya hii diaspora. Vipi sisi diaspora sasa tunaweza kuyatumia mafunzo ya Maalim Ibrahim kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo mzee wetu ametuachia?
Shukran Sheikh Mohamed. Kwanza assalamu alaikum.
Alaikum salaam habibi.
Na shukran kwa kunipa nafasi na mimi, na ningependa pia kama walivyozungumza wenzangu nianzie kwa kujipa mkono sote sisi, mkono wa taadhia, mkono wa pole kwa msiba ambao umetufika. Ni msiba mzito kusema la uhaki, na ni msiba mpana sana, ambapo inaweza ikachukua generation nzima kuweza kuzibika, pengine zaidi kuliko generation, kwa sababu aina hii ya viongozi huwa hawatokei mara kwa mara. Hawa ni generational figure, manake inaweza ikapita karne nyingine moja au mbili, tukaweza tukapata mtu ambaye tukaweza tukasema kwamba yes, anafanana kidogo na Maalim. Lakini tukija katika swala lako Sheikh Mohamed, mimi nadhani pahala pazuri pa kuanzia, kwa sababu nimesikiliza mazungumzo ya almost kila mmoja wetu sisi, namna tunavyozungumza, lakini ukitazama katika kipindi hichi tumekuwa tuna hizi mijadala ya aina hii mingi sana, whether tutaifanya katika njia ya Zoom au tutaifanya katika personal level, mtu mmoja na mwingine, lakini aina ya mazungumzo ambayo tunaisikia ni ile ile, ukarimu, uhodari wa Maalim, kama vile ambavyo tunavyozungumza kwamba anaonekana alikuwa memory yake hata na umri umeshampita, lakini memory yake bado iko nzuri. Kwa hiyo tumekuwa tunazisikia sifa hizi mara kwa mara, lakini ukizichukua sifa zote ambazo tunazisikia, ukiziunganisha zote hizo, Kitu ambacho sisi tungeweza kukisoma kwa upande wangu mimi kwamba Maalim sisi tunamtaja kama ni individual, lakini Maalim by himself he was an institution. Alikuwa ni institution kamili yeye mwenyewe. Sasa ile institution itakuwa imekusanya kila kitu, imekusanya mambo mengi. Kwa hiyo ukizungumza diaspora ndani ya Maalim ipo, ukisema kwamba uhusiano wa kimataifa ndani ya Maalim ipo, ukisema kwamba unifier, muunganishaji ndani ya Maalim ipo. Kwa hiyo hii ni institution ambayo ilikuwa imekusanya mambo mengi sana, na ndio maana kwa maoni yangu mimi nahisi kwamba kuizungumza figa kama ile kama vile ambavyo Maalim Sabri na wengine waliotangulia walivyotuambia kwamba inahitaji kutungiwa kitabu maalum, kwa sababu haya ni mambo ambayo hata ukiyadiscuss vipi huyamalizi. Hata ukimtaja vipi wa Maalim utaona kwamba bado hujazungumza kuhusiana na yeye. Kwa hiyo mimi kuna mambo mawili ambayo nilikuwa nahisi ndio tuyachukue kuanzia hapa twende nayo. Jambo la kwanza, mawqif. Maalim alikuwa ana mawqif. Nikisema mawqif maana yake ni position. Alikuwa na msimamo ambao ndio ule msimamo umemjenga mpaka akawa ni Maalim Seif kama vile tunavyomuona. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Maalim alikuwa yuko so resilient. Maalim alikuwa ana aina fulani ya ukomavu au ustahimilivu wa kustahamili kila kinachokuja na yeye akakichukua bila ya kucompromise ile mawqif yake. Sasa na mtahisi kama kwamba huyu sasa hivi anaanza ku back off, lakini sio kweli. Baadaye mnamuona kwamba yuko pale pale, huyu haja back off. Mnakaa huku mnamzungumza pembeni, mbona Maalim hivi, mbona Maalim hivi, lakini baadaye mnakuja kumuona kwamba Maalim yuko even stronger kuliko alivyokuwa before. Sasa hii ni sifa za kuwa mtu, lakini ni institution. Sasa ukiyachukua mambo mawili hayo, mimi nadhani ni pointi nzuri ya kwetu sisi kuondoka nayo haya mambo. Kwanza tuwe tuna mawqif, tuwe tuna msimamo, na kama wazungumzaji waliopita walivyosema kwamba alikuwa ana purpose, ana lengo fulani, alijua nini anachokitaka. Lakini la pili pia alijua kwamba yeye sio yeye mwenyewe, lakini ana represent watu, na ndio maana aliwastahi wale watu kuliko anavyojistahi yeye mwenyewe. Kwamba kila wakati anapokwenda kuzungumza na mtu, mtu anashangaa kwamba kwa position alionayo Maalim, huyu kweli atakuja kulala katika ukumbi wangu? Lakini huyu mtu anajishtukizia yeye mwenyewe, anasema kwamba mimi nakustahi wewe zaidi kuliko hata ninavyojistahi mimi, nitandikia hapo chini mimi nitalala. Kwa hiyo watu walikuwa wanaanza kumwona Maalim katika upeo mwingine sasa, na upeo ule ndio tumekuja kuona matunda yake hivi sasa. Maalim kila mwaka tunasema kwamba watu watakwenda kupiga kura tena marejeo, maana kila mtu amekuwa disappointed, lakini inapokuja time ya kwenda, umma unaokuja ni maradufu kuliko wa mwaka uliopita au mara iliyopita. Lakini kuna dalili ndani yake, dalili tunazipata kwamba ule umma ambao umekusanyika siku ambayo yeye anaiaga dunia umezidi kuliko mara nyingine yote katika historia yake, haijawahi kutokea. Sasa hapa na haya ni mambo ambayo tunaweza tukayasoma kwa kupitia historia yake. Sasa tukitizama historia yake, mimi nakuja na conclusion kwamba sisi tujifunze mambo mawili haya. La kwanza ni resilience. Maalim alikuwa yuko very resilient, too resilient. Lakini la pili vile vile amesimama na mawqif kwamba hakuyumba yeye. Na tukitizama katika historia yake, Maalim aliingia katika mgogoro na Mapalala. Kwanza ndani ya serikali alikuwemo, ndani ya chama alikuwemo, ameingia katika migogoro na akafukuzwa kwa sababu alikuwa na mawqif, alikuwa na msimamo. Baada ya kufukuzwa Maalim alianza serikalini kwanza, akaingia katika chama akafukuzwa, akaja akapata migogoro na kina Mapalala, wakashindana shindana, akashinda yeye. Baadaye akaja kuingia na migogoro na kina hawa nani huyu mzee mwingine ambaye ameshinda tena, na ameshinda kwa namna ya hiyo ndio izungumza kwamba ile ni institution, kwamba ameingia katika mgogoro na Lipumba, hata kwamba ule mgogoro ulikuwa unasapotiwa na dola au kitu kingine chochote, I'm not quite sure, lakini inavyoonekana kwamba ni hivyo. Maalim ameondoka ndani ya chama ambaye yeye kashiriki kwa 100% kuki institute kile chama.
Anaondoka ndani ya chama kile, anakiacha, anaingia ndani ya chama chingine. Siku anaondoka, hajaondoka na nafsi yake tu, hajaondoka na marafiki zake wale wa kando kando tu, lakini ameondoka almost na kila mtu, wakenda kuanzisha chama chingine, na msemo wao wanasema shusha tanga, pandisha tanga. Haijai kutokezea katika historia ya visiwa vyetu kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona kwamba resilience yake imepay na unahisi kwamba mawqif yake ina pay. Na haya kama nilivyosema yanakuja kuthibitishwa na kuondoka kwake yeye katika dunia hii, kuiaga hii dunia. Unapata ile feeling kwamba kweli kuna dalili hapa za kikhairi. Kuna mambo ya kikhairi hapa tunayaona sisi kwamba anaondoka, ana pull watu more kuliko historia ya nchi haijawahi kutokezea katika historia ya nchi yetu, kwa mtu mmoja, only one person kupull aina ile. Wale maadui zake walikuwepo, wale ambao wakimpiga vita walikuwepo, wale ambao wanamsema vibaya, wote kwa pamoja walijishtukizia kwamba vyote wameviweka pembeni na wanasema kwamba sasa twenzetuni tukamstiri mzee wetu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba haya ni mambo mawili kwangu mimi, na ningependa kuwashauri wana diaspora wenzangu kwamba tuyashike na twende nayo na tuyaenzi ambayo Maalim alikuwa nayo. Kwanza ustahimilivu, alafu tulinde maukifu yetu, tujue nini tunachokisimamia na tujue kwamba kile tunachokisimamia ndiyo kilio cha walio wengi. Nadhani kama tutaweza kufikisha hayo kwa watu wengine, basi itakuwa sisi tumelinda legacy ya Maalim Seif Sharif Hamad. Na mimi namalizia hapa.
Naam, mashallah. Naam, mashallah.
Mungu inshallah.
Asante. Naam, asante sana sana kabisa Sheikh Ibrahim Jafar.
Haya.
Asante sana kwa kutuwekea manake mstari sahihi kabisa ulio wazi kwamba kama kuna mambo mawili ambayo unadhani kwamba tuyachukue sisi wana diaspora kama ni mafunzo ambayo tunaweza kwenda nayo mbele, basi ni mawqif kwa maana ya msimamo na resilience kwa maana ya mstahamilivu, lakini mstahamilivu wa kushikilia jambo, sio ustahamilivu wa kuvunjika moyo kwamba nishashindwa basi, wanavyosema Waswahili kwamba zinapokushia zote jitihada kuyasubiria hubaki ni ada. Sio kwamba unasubiri kwa sababu ushashindwa, unasubiri kwa sababu unaamini kwamba kusubiri ndio njia bora zaidi kuliko njia nyingine, halafu ukashikilia ambacho unacho. Naam, asante sana Sheikh Mwalimu Ibrahim. Nije kwako Dr. Omar. Dr. Omar, nakuona hapa kwa hisani yako, naomba uiweke mic yako wazi ili tuweze kupata kauli yako na wewe pia kwa upande wako, na wewe pia una uzoefu mkubwa sana na kipenzi chetu hiki, na una mengi ambayo uliyachukua katika maisha yake. Labda kama nilivyosema kwamba sehemu hii ya mwisho tuangalie namna sasa ya kwenda nayo haya katika maisha yaliyobaki yetu sisi sasa, vipi tunaweza kuyaendeleza. Mwalimu Ibrahim anasema yeye ni mawqif kwa maana ya msimamo, lakini pia ni resilience. Kwako wewe unadhani yapi ambayo tunaweza kuyaendeleza na kwa maana kwetu na kwake ambaye katufundisha mafunzo haya?
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Kwanza yani napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwako Mohamed kwa kufanya bidii ya kuweka kipindi kama hichi ambacho tutapata nafasi yani ya kutoa mawazo yetu. Nawashukuru pia wachangiaji wengine ambao niliwahi kuwasikia, yani kusema kweli wameingia yani katika undani wa maisha ya Maalim kuelezea hali yenyewe, lakini hata walivyofanya bado ni tone tu ukitaka hasa kutaka kumjua Maalim alivyo na ilikuwaje. Kwa upande wangu nahisi kama nitakoseshwa raha kubwa kuacha kutaja kidogo katika hayo mambo ambayo wengine wanayataja, kwa sababu kwangu mimi Maalim pamoja na kuwa ni kiongozi mkuu wa serikali mwenye heshima za hali ya juu, lakini alikuwa ni mtu wa Mtambwe na alikuwa anajulikana hasa mtoto wa Bwana wa Mtambwe. Baba yake jina lake ni hilo, Bwana wa Mtambwe. Na ilikuwa inajulikana yani kwa watu wa Mtambwe, huyu ni mtoto wa Bwana wa Mtambwe kule Nyali. Kwa hivyo watu wa Mpaka Njia, Kijitope, Daya, Kele na maeneo mengine yani ya Mtambwe, fahari yao yani kubwa ilikuwa ni Maalim Seif Sharif Hamad, pamoja na mambo yote yaliyoendelea. Alisoma skuli ya Uondwe, ambayo ndo ilikuwa skuli kuu ya kule Mtambwe kabla ya skuli nyingine ambazo zilijengwa siku za baadaye. Kwa hivyo kila mtoto, pamoja na kwamba Zanzibar yote, Tanzania yote, Maalim alikuwa ni role model kwa watoto wengi au kama si wote, lakini watoto wa Mtambwe walikuwa wanajihisi kila mmoja wao ni Maalim Seif Sharif Hamad, aidha wa kike au wa kiume. Sasa nimetaja hayo ili kujiunganisha yani kwa namna fulani, na pia nasisitiza ni kauli yangu niliyoitoa nyuma kidogo, ambayo niligundua baada ya kusikia maneno ya watu wengine na vile mwenyewe nilivyojihisi. Nafikiri sitakuwa na muda wa kutosha kutoa baadhi ya story ambazo wakati watu wanazungumza nilikuwa natayarisha akilini, lakini nitagusia tu moja baada ya nyingine. Na kauli yenyewe ni katika matokeo yani ya kukutana na Maalim wakati huu ambao alikuwa ana shughuli nyingi za kikazi, za kichama, za kiserikali ili kuweza kuendesha. Kwa hivyo mara moja alivyotembelea hapa Marekani, alibahatika yani kwamba alikuja anakwenda Washington DC, akaanzia New York. Basi Mbaruk Sharif ambaye ni mtoto wake, mtoto wa ndugu yake, akamchukua kumleta Philadelphia, alafu tukakaa naye kama watu wengine ambao wanasema kwamba tulikaa naye tukaweka mkeka chini ardhini, ingawa huku Marekani tuna nafasi yani ya kutafuta restaurant na pahali pakubwa ambapo kaa naye, lakini yeye alisema anataka mazingira ya nyumbani, watu wafanye matayarisho ya kinyumbani. Kwa hivyo tukakaa naye chini kwenye mkeka, tukala chakula, tukamaliza, tukafanya mazungumzo, tena mazungumzo yakawa ya karibu. Kwa hivyo mambo hayo yalizidisha yani yale mapenzi ambayo watu wote wanayataja, yani hayo mapenzi ambayo wanayataja yanaonyesha hivyo. Sasa mimi naichukulia sasa katika hatua ya kibinadamu ili nifanye transition ya hayo maisha yani aliyokuwa nayo na hilo swali lako ambalo umeliuliza. Sasa katika hatua zile kulikuwa kuna maamuzi madogo madogo ambayo yanahitajika kuchukuliwa. Kwa hivyo Maalim ilikuwa si mtu wa kukaa akawa anazungumza tu, anasema anasema anasema. Nyinyi mnaweza mkawa mnazungumza, lakini yeye anazungumza, anafikiri, anachukua action, yani hatua, maamuzi madogo ambayo kikawaida unaweza kuona kama hayana uzito, lakini yana uzito mkubwa katika maisha. Kwa hivyo anakuwa yani ni mtu wa kutoa maamuzi. Sasa kuunganisha yani hayo niliyosema ni na swali lako, mimi ninavyohisi kuna idea nyingi ambazo zimetolewa. Kwa hivyo kuanzia hapa sasa, yani tuendelee kutoa sifa kubwa ambazo Maalim alikuwa nazo, na tuendelee yani kuungana pamoja wakati tunasikitika yani kwa msiba mkubwa uliotokea. Na kwa baadhi ya watu kutokana na tamaduni zao inakuwa yani ni kusherehekea yale mema ambayo Maalim ametufundisha yani katika umri huu. Kwa hivyo kwa vile kuna hayo, tukitizama pande zote mbili, sasa kitu cha kufanya ni kuchukua upande ule ambao Maalim alikuwa stronger kuliko popote, yani wa ku take actions, yani kuchukua hatua za kivitendo. Na katika hatua hizo za kivitendo ndo kama kwa mfano Sheikh Ibrahim Jafari hapo amesema, na kila mtu anajua kwamba Maalim aliangalia hali ilivyo ya kisiasa, akaangalia uchaguzi unakuja, akaangalia Wazanzibari walivyo na jinsi ambavyo yani anaipenda Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, akajitahidi yani kuhakikisha kwamba tunaingia katika hali hii kwa umoja, upendo na usalama. Kwa hivyo akaona akibakia kwenye CUF itakuwa haitawezekana hiyo hali kupatikana, akafanya shusha tanga, pandisha tanga. Kwa hivyo hiyo ni action, sio maneno tu matupu, yani kusema kwamba anafikiria nini na anataka kufanya nini. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kufanya action. Sasa sisi tunaweza tukafanya nini? Sisi tunavyoweza kufanya kati ya idea zilizotolewa, moja tumeambiwa yani kuna mtu katika mkutano wa kumwombea dua siku ya Zanzibar Diaspora iliyotayarisha, kuna mtu mmoja alisema tuandike kitabu, alafu hichi kitabu kijumuishe, kiweke majumuisho ya mambo yote haya. Kwa hivyo nafikiri huo ni mfumo mzuri. Tulipofanya mkutano wa Zaglodnet, pia yani kulikuja idea kwamba tufanye yani ifanyike Seif Sharif Foundation. Kwa hivyo na hiyo pia naona ni hatua nzuri, lakini tunatakiwa Tupange mikakati ambayo sasa hivi itakuwa ni practical, yani zile hatua ambazo Maalim angezichukua na asingekaa tu akawa anazungumza, angezichukua hatua ambazo zingeendesha mbele sio tu watu wa diaspora, lakini hasa yale malengo ya diaspora ambayo ni kusaidia wenzetu ambao wako katika hali yani inayohitaji msaada mkubwa kwa Zanzibar, kuenua maisha yao yafikie katika hali ambayo inaridhisha kwa vile ambavyo Maalim alikuwa anataka iwe. Na sisi hapa Marekani, hili ni jambo ambalo tumelizungumza sisi ndani, lakini nakumbuka miaka 5 iliyopita Maalim alivyotembelea, tulipata bahati yani tukaenda naye Boston, akafanya mkutano na vijana wetu wa Boston pale, alafu akaelezea hali ilivyo yani kwa nyumbani, na katika mazungumzo aliyoelezea ni kutaka kujenga umoja wa Zanzibari, halafu kuhakikisha kwamba sisi diaspora tunajijenga, halafu na tunawasaidia ndugu zetu yani nyumbani. Katika hali hiyo tukaja na idea, yani idea ilikuja mimi binafsi nikaipresent kwamba tuanzishe diaspora houses, yani Zanzibar diaspora houses, kwa kila pahali ambapo Wazanzibari wapo wawili watatu, basi watafute njia ambayo wataanzisha diaspora houses. Kuna watu wanaweza hapa wakaja na argument kwamba tutafanyaje sisi tuko wawili au tuko watatu. Kuna mtaalamu mmoja aliniambia utafiti ulifanyika, Mayahudi wakiishi katika maeneo fulani, kati ya vitu ambavyo wanavifanya, kwanza wanaanzisha hospitali, pili wanaanzisha skuli, alafu tatu wanaanzisha benki. Wao wanaweza kawa kwa 5, 6 au 7, lakini wanafanya vitu hivi kwa sababu ya kufaidisha maeneo yao. Sizungumzii kwamba tuwakopi Mayahudi kwa njia zao za maisha, lakini nazungumzia hiyo structure, huo utaratibu ambao unaweza ukatumika yani kuweza kuchukua hatua yani kuanzia hapa, yani nini cha kufanya. Kwa hivyo na sisi tukaja na hiyo idea tukasema kwamba tuanzishe Zanzibar Diaspora House. Yani inaweza kawa kutokana na hali za Wazanzibari ya sasa hivi ni katika sehemu ndogo tu, lakini kwa pale Boston tukasema ianzishwe hiyo. Kwa hivyo juzi nilizungumza na uongozi wa jamaa kule Boston, tukasema tunaonaje kwamba yani ile hatua sasa ichukue momentum, alafu hiyo house hiyo nyumba ya kwanza ya Zanzibar Diaspora ifanyike Boston, halafu hiyo ipewe jina la Seif Sharif Hamad Zanzibar House au Zanzibar Diaspora House, vyovyote vile ambapo ataona inaridhika. Kwa hivyo mimi yani kwa mawazo yangu yani ni kwamba ni kweli na nilikuwa kweli nimejikita nizungumzia hayo mema ambayo watu walikuwa wanayataja kabla, lakini ulivyobadilisha swali nikaona hapo pia ni pazuri kuunganisha, yani kuchukua hatua za vitendo ambayo ndio tabia ya Maalim aliyokuwa nayo. Anazungumza, anawasikiliza wasemaji na anasikiliza, hana tabia ya kukufanya ujisikie vibaya, na kila mmoja, na nafikiri hilo kila mtu anabidi alifikirie kwa makini, yani kama lina undani wa aina fulani. Alivyokuwa anafanya, anamchukua kila mtu ajihisi kwamba yeye ni muhimu kuliko mtu mwingine yoyote. Mimi nimesoma vitabu vingi sana, yani vya hasa vya vitabu non-fiction ambazo zinaelezea jinsi gani yani maisha ya watu yalivyo. Kuna watu wachache duniani, less than 1%, ambao wana kipaji hicho. Yani dunia nzima, tusichukulie tu Zanzibar, yani dunia nzima wana kipaji hicho cha less than 1% ambao kwanza wanakumbuka yani kumbukumbu za karibu vitu vyote vinavyotokezea around, kama alivyosema ndugu yetu Faisal kwamba anamjua mtu jina lake, jamaa zake, anatokea wapi, unaona. Halafu pili, kumpa mtu hiyo hisia ya kwamba akienda pale mbele yake basi huyu mtu yani ni muhimu kuliko watu wengine wowote yani ambao anawajua yule mtu. Sasa yule mtu anajihisi vile na mwingine anajihisi hivyo hivyo. Kwa hivyo kutokana na hiyo, yale mapenzi yanakuwa baina yake yule mtu na wale watu wengine yanakuwa yanajaa. Halafu ndo kwa hivyo hiyo inakuwa ni kipaji cha watu wachache ambacho alhamdulillah tunashukuru yani kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia, yani kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alijaliwa yani kipaji hicho. Hivyo si vitu vya kujitutumua, yani hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa Mwenyezi Mungu anamjalia kiumbe wake, halafu kiumbe wake akiwa navyo vitu kama hivyo, hata kama watu wanamchukia, wale wanaomchukia hawapati nguvu yoyote kumpunguzia, yani kumpunguzia quality hiyo au sifa hiyo. Kwa hivyo kwa namna hiyo yani tunamshukuru Mwenyezi Mungu yani kwa kupata Wasaa kati wengi wetu na katika watu waliosema kwamba tumepata nafasi ya kupata bahati ya kupata kufaidika na mafunzo ya Maalim Seif Sharif Hamad na upendo wake. Aidha wewe ni ndugu, jamaa na marafiki katika family, yani aidha wewe ni family au ni mtu wa mbali, hayo yote yani sote alitufika. Kwa hivyo na sisi tunamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie, amsamehe madhambi yake, amzidishie katika mema yake na amjalie aingie katika pepo ya Firdaus. Amin.
Amin. Amin Allahumma.
Asante sana.
Amin Allahumma amin. Asante sana Dr. Omar. Bila shaka ndugu zangu ambao tunahudhuria kwenye jukwaa letu hili leo la hazina za Maalim, tumeshatumia zaidi ya saa nzima katika mazungumzo yetu, na najua kwamba tunatafuta na wakati mloko Canada, mloko Marekani, mloko Uingereza, mloko hapo Ujerumani na kadha wa kadha, lakini nilikuwa ninaomba sana kwamba kabla ya kipindi chetu, nimeona Bwana Ali Mbamba hapa ni katika ambaye sijamsikia akizungumza kitu, ningependa yeye, nadhani kwa Scandinavia yeye. Bwana Ali Mbamba, kama unatusikia, na kuomba uweke mic yako on, uiwashe mic yako ili tuambie neno lako kidogo na kutoka Scandinavia huko, kama uko ama popote pale ulipo, kwa sababu ndio hiyo mafunzo ambayo tumeyapata anazungumza Dr. Omar hapa, alimfanya kila mmoja ajihisi kwamba ana nafasi yake peke yake kwake, na alimpa kila mtu nafasi. Kwa hivyo nahofia sana ikawa mafunzo ya mwanzo nikaja kosa hapa nisikupe nafasi, na hapa ninakuona kwenye jukwaa hapa upo Bwana Ali Mbamba. Bwana Ali Mbamba. Naam, haya basi, nadhani kwamba labda hapendi kuzungumza. Hakuna shaka, hata hivyo ni vizuri kwamba unatusikiliza na kuwa pamoja nasi hapa. Kwa hivyo jamani, naomba kwa idhini yenu turudi tulipoanzia kwa Maalim Sabri Uingereza, na kwake Maalim Sabri kwa hakika mbali ya eneo la mwisho la kufungia kipindi, lakini pia tufunge kipindi itakuwa ni kawaida yetu hii kwenye kipindi hiki cha hazina za Maalim Seif, kila tukimaliza tutaomba dua kwa ajili yake. Huwa hatufanyi kama katika vipindi vingine, lakini hiki ni kipindi, hii ni silsila maalum za kuangalia namna ambavyo tunamwenzi mzee wetu. Kwa hivyo katika kila kipindi nitaomba tupate dua. Kwa hivyo Maalim Sabri, kwako tafadhali neno lako la mwisho, lakini pia utupatie dua ya kumwombea mzee wetu na kufungia kipindi chetu.
Jazakallah khair Sheikh Muhammad, asante sana kwa mara pili. Mimi niseme tu kwamba jamani, kama tunavyosema kwamba sisi tumetaja kumbukumbu za Maalim, lakini kumbukumbu bila kuenziwa zitakuwa good for nothing. Tutasema tu alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Hata katika dini zetu sisi tunasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi, alikuwa mcheshi, alikuwa mkarimu, lakini at the end of the day kama hatumfuati Mtume itakuwa hatuna jema tunalifanya. Mtume anasema man ahya sunnati faqad ahabbani. Whomsoever revives my methodology he indeed loves me. Yoyote ambaye atahuisha sunna zangu, mwenendo wangu, atakuwa mkarimu, atakuwa na tabia njema, atakuwa hachukii watu, atakuwa mwadilifu, basi huyo ndio alionipenda, sio yule mwenye kunisimulia tu. Kwa hiyo mimi nasema kama kweli tunampenda Maalim, basi tumzungumze na tuambie familia zetu na tumu expose kwa watu kama tunavyowajua wengine. Watu wanamjua Nelson Mandela, Madiba, the father of the nation. Watu wanamjua Mwalimu Nyerere, watu wanamjua Dr. Kamuzu Banda, watu wanawajua watu wengi wa nchi mbalimbali, Muhammad Ali, Brother Malcolm X na wengi wengine. Sasa Maalim Seif na yeye anatakiwa ajulikane internationally, lakini cha msingi zaidi mimi nafikiri tuyaenzi kama wenzangu walivyozungumza yale ambayo ametufanyia inshallah, na kama kutoka kuna mapungufu basi tumuombe dua Mwenyezi Mungu amsamehe. Ila hadhar habibi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم إنا نسألك الخير كله فاتحه وخواتمه ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله فاتحه وخواتمه ما علمنا منه وما لم نعلم.
Amin.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس.
Amin.
اللهم اجعل قبره روضا من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. جزاكم الله خير. شكرا.
Asante sana. Naam, bila shaka niwashukuruni sana kabisa ambao tumeungana hapa. Nimemuona Bwana Alimbamba sasa hizi ndio mic yake imewaka. Bwana Alimbamba, nisamehe sana wangu, nisamehe sana kabisa. Sasa hizi ndio mic inawaka.
Sawa sana, mimi natoa samahani nyingi sana kwa sababu kompyuta yangu ndio ilikuwa imekorofisha, imebidi niwashe simu sasa hivi.
Oh, maskini maskini maskini. Haya basi, inshallah.
Inshallah nitachangia siku nyingine kama hamna muda tena.
Haya, biidhnillah karim, bila shaka tutakuwa tuna hapa, nadhani tumesema kwamba tutarekodi angalau kila wiki mara mbili mpaka 40 imalizike. Kipindi hicho tutazungumzia hazina za Maalim.
Inshallah.
Kwa hivyo bila shaka tutakuwa katika kipindi kinachofuata jali Mwenyezi Mungu. Basi niwashukuru sana Mama Bishara, Dr.
Inshallah.
Omar, Bwana Shams Al-Khatri, Bwana Haji Rajab Haji na Bwana Haji mwingine pia loko Marekani, Maalim Sabri, Maalim Ibrahim na wengine wote ambao wameshiriki kwenye mazungumzo yetu hapa. Mwenyezi Mungu inshallah apeni kheri, na kwa mapenzi yake Mungu tutakutana hapa pengine wiki ijayo, kabla wiki ijayo bila shaka tutakuwa tuna wiki mbili mara mbili kwa wiki. Na pia kwa mtazamaji ambaye anatazama hapa kwenye gumzo letu, kama tumesema kwamba hili ni gumzo maalum kuangalia hazina za Maalim, na tutakuwa tunazungumzia hapa katika nyanja mbalimbali. Leo tumeanza na diaspora, lakini pia tutaangalia pia walioko nyumbani na watu wengine pia, vijana, watoto, wanawake, wazee waliofanya naye kazi pamoja katika maisha yake na kadha wa kadha. Lakini vipi hazina hizi zinaweza kuendelea zikawa ni sehemu ya maisha yetu ya baadaye kuondoka? Maana kama alivyosema Mwalimu Sabri hapa, hiyo ndio njia pekee ya kuonesha kama kweli labda ameishi na nafsi zetu kwa kuyaishi yale ambayo aliyaishi yeye mwenyewe na kutufundisha kwamba ndio mafunzo bora kabisa. Naitwa Mohammed Ghassani na kwaherini hadi mara nyingine.